Uhuru Muigai wa Kenyatta, Uhuru Muigai wa Kenyatta, Uhuru Muigai wa Kenyatta, ni mara ngapi unataka tukwambie bwana? Uhuru Muigai wa Kenyatta, tumekuelezea mara mingi, wacha mambo ya siasa. Uliongoza miaka 10 ukaondoka uende Gatundu pale uende kulinda wachukuu, lakini twaona utake kusikia hata kidogo. Uhuru Muigai wa Kenyatta, Uhuru Muigai wa Kenyatta, ni mara ngapi unataka tukusomee? Ni mara ngapi unataka tukuambie? Ni mara ngapi unataka tukuambie sisi kama Wakenya, eh? Ni mara ngapi unataka tukulie kama Wakenya, wachane mambo ya mchezo? Uhuru Muigai wa Kenyatta, ni mara ngapi tumekuambia uliongoza miaka 10, eh? Uliongoza miaka 10 uende nyumbani Gatundu, ukaenda ukalinde wajukuu pale, ulinde hata mama yako pia umulinde pale aseeka, muende nyumbani kabisa. Ni mara ngapi tumekuambia, Uhuru? Wewe ndio ulitanganya ndugu yetu, wewe ndio ulienda ukatoa Fred Okengo Matiang'i huko Amerika mahali alikuwa anapata mshahara 100 million per month, ukamdanganya ukamwambia anakuja kuuliza kiti ya urais. Saa hiyo umemweka nchi, umeenda kusupport Sifuna, umeenda kusupport Sifuna. Kwa nini ulimdanganya? Imagine sai ameshindwa hata kutembea, anatembea within Kisii na Nyamira peke yake. Hataki kuona, hataki kwenda mahali pengine aende kutafuta kura, hataki kwenda mahali pengine, anatembea within Kisii and Nyamira. Sasa within Kisii Nyamira hawajafika kura hata milioni 1 peke yake, unamwambia atembee within the region. How? Kwa nini Bwana Uhuru Muigai wa Kenyatta, kwa nini ulitanganya Fred Okengo Matiang'i? Kwa nini ulitanganya Fred Okengo Matiang'i akuje kwa nyanya hapa Kenya? Badala ungemwacha malize kazi yake kule Amerika, mahali ulimtafutia kazi. Sasa unamuacha anakuja kwa nyanya hapa within Kisii na Nyamira, anatembea Kisii na Nyamira peke yake, haendi Ukambani, haendi Western, haendi Nyanza, hakuna mahali popote anaenda, hakuna mahali popote anasikika. Sasa hawa ndio watu mnatuambia ya kwamba mwaka wa 2027 watoe William Odhiambo Samoei Ruto, na mimi naona ya kwamba itakuwa ni vigumu, itakuwa ni kama kukata nguruwe into pieces kupeleka kwa msikiti, na hiyo haiwezekani, na kwa huyu ndugu yetu haiwezekani kamwe. Uhuru, mimi nakuuliza ni kwa nini, ni kwa nini wewe ulipeana uongozi mchana peupe? Ulipeana uongozi mchana peupe ukadanganya Raila Amolo Odinga, ukamdanganya ukamwambia, "Mheshimiwa Bwana Raila, mimi nitakupea hii kiti." Ilhali mlikuwa mumeongea na Mheshimiwa William Samoei Ruto, ukampea kiti mchana peupe. Saa hii ni nini inakusumbua? Una support Fred Okengo Matiang'i, una support Kalonzo, mara mnawacha wa chama wote wawili, unaenda kusupport Sifuna. Sifuna ndio ameanza kuwanyanya, eh? Uhuru Muigai wa Kenyatta, wewe kiongozi mzima, badala ujiheshimu vile Kibaki alikuwa na heshima, na wewe ukuwe na heshima kama hiyo, lakini tuona ya kwamba hauna heshima. Uhuru Muigai wa Kenyatta, mimi nakwambia hauna heshima. Uhuru, mimi nakwambia hauna heshima hata kidogo, utaki kuheshimu wa Kenya. Mimi nakuambia lazima utaheshimu wa Kenya. Mimi nakuambia msianze kufanya kitu tunaita incitement, mwanze kuleta yale mambo ya 27 hapa Kenya, wa Kenya waanze kupigana. Uhuru tuwakuona namna hiyo, na huyu mchamaa yako ya Rigathi anaitwa Rigathi Gachagua, huyu mtu wa Mount Kenya alimbichiwa aenda akalime waru akalime cabbage, eh, akaletee wa Kenya hapa Nairobi wakule. Tuwaona Uhuru unaenda hiyo njia. Uhuru, mimi nakuambia twakuona kabisa, wewe ndio unataka kuleta incitement hapa Kenya, wa Kenya wetu wapigane. Wewe Uhuru Muigai wa Kenyatta umeleta Fred Okengo Matiang'i, eh, akuwe rais na unaenda kudanganya Kalonzo. Saa hiyo umewacha umetambo hao, umeenda kudanganya Sifuna kule Western. Amekuwa papaika, amekuwa papaika, ameenda kuambia Wakenya ati tumchangie. Wewe Uhuru Muigai wa Kenyatta, kama akili yako